Bana, tulishuhudia msanii Diamond Platnumz ameendelea kuonyesha ukubwa wake baada tu ya kualikwa kutumbuiza harusi ambayo ilifanyika huko mjini Mombasa nchini Kenya, na msanii Diamond na alilipwa bilioni 2.3 pesa taslimu za Kitanzania. Watu wengi sana walijitokeza kumpongeza, lakini ikiwemo wasanii mbalimbali, kwa sababu ni swala kubwa sana kwa msanii Diamond Platnumz kuperform katika harusi hiyo kwa dakika 5 tu. Msanii Diamond aliingiza bilioni 2.3. Hilo ni swala kubwa sana ambalo Diamond Platnumz alilifanya na kuendelea kuonyesha ukubwa wake katika tasnia yake ya sanaa ya muziki. Na yeye binafsi alionekana kujisifia kweli kweli, kwani aliposti kupitia Insta story yake na kuandika swala hilo kulithibitisha wazi kuwa amelipwa bilioni 2.3. Japokuwa kwenye harusi hiyo hiyo alihudhuria naye mwanadada Nandy, ambapo Nandy alilipwa milioni 875 licha ya Diamond kulipwa bilioni 2.3. Sasa hilo likawa ni swala kubwa sana ambalo limezungumziwa kwenye mitandao ya kijamii na wasanii wengi mbalimbali wamejitokeza kuliongelea hilo swala na limezua gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Na kubwa zaidi, msanii Harmonize na yeye ameamua kuliongelea baada tu ya kuwa na press conference na waandishi wa habari. Aliliongelea swala hilo baada tu ya kuulizwa anaonaje ukubwa wa msanii Diamond Platnumz kwa sasa hivi, kwa sababu namna ambavyo amealikwa katika ile harusi na kulipwa mabilioni ya pesa, ni namna gani ambavyo msanii Diamond ameendelea kuwa mkubwa kuliko wasanii wengine wa hapa nchini Tanzania. Msanii Harmonize alimpongeza na kumsifia sana msanii Diamond Platnumz na kudai anaiwakilisha Tanzania vizuri, na ndiyo maana juhudi zake zimempa mavuno mengi sana kwa mwaka huu wa 2024. Harmonize hajawa na iana wala choyo ya kumsifia msanii Diamond. Amedai kuwa namna ambavyo Diamond amepambana kwa mwaka huu 2024, basi anastahili kupatiwa matunda hayo, lakini pia anastahili kupata tuzo zake kwa sababu ukubwa wake hauelezeki hata kidogo. Namna ambavyo ameendelea kufanya vizuri katika tasnia ya sanaa ya muziki, anahitaji pongezi kubwa sana zaidi ya hizo ambazo anazipata. Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa amemsifia msanii Diamond na kudai kuwa anafanya kazi nzuri sana ambayo hakuna msanii wa Kitanzania ambaye anaifanya hiyo kazi ambayo yeye mwenyewe anaifanya. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada tu ya Harmonize kumsifia msanii Diamond kwenye vyombo vya habari live live na bila kuwa na choyo? Basi akadai kuwa Diamond ni msanii mkubwa sana Tanzania na namna ambavyo anafanya kazi zake anastahili pongezi kwa sababu juhudi kubwa ameiongeza kwa mwaka huu 2024. Tuachie maoni yako, lakini pia nisikumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine.